Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Ambacho hamjui. Mimi mtaa mmoja na Sarah tumeishi mtaa mmoja, ni majirani na kwetu ni Uswahilini. Na huyo kaka yenu ambaye kipindi hicho anamtokea yule Sarah alikuwa hana maisha yoyote. Sio kusema kwamba ni mtu ambaye nini alikuwa anajulikana, na moyo wake uligaragazwa, msiwaambie watu, aliteseka.
Design fulani kama Diamond ndio alikuwa ameonewa huruma kipindi hicho.
Kutokana hata kipindi hicho, kipindi Diamond jinsi alivyokuwa mazingira yake na yule dada, yule dada alikuwa hampati hata kidogo. Kutokana na yule kaka yetu ndo alikuwa kipindi hicho bado mshamba tu. Au yeye alitaka tusema aje mitandaoni bwana na mtoto wa Diamond hivi. Hiyo ni siri yao chini ya kapeti. Sijui umenielewa? Kwani wewe unaogopa? Unaogopa tuseme mtoto wa Sarah pengine wa Diamond? Si ndio vizuri tunaongeza familia kwenye familia yetu ya Dangote.
Bana, tuko na Mama Avintishi. Story mezani ni kuhusiana na Diamond pamoja na mpenzi wake Sarah, yule ambaye alikuwa amemwimbia nyimbo ya Nenda Kamwambie. Sasa tuko na Mama Avintishi. Usichokijua ni kwamba Sarah alikuwa anaishi mtaa mmoja na Mama Avintishi. So siku leo tumekuja kupiga story hapa tupate detail za namna gani ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anampambania mpenzi wake Sarah, yani mahusiano ya Sarah pamoja na Diamond Platnumz alikuweje. Tuko na jirani wa Sarah, sehemu ambayo Diamond Platnumz alikuwa anakuja kumfuata mpenzi wake Sarah. Huyu ni Mama Avintishi. In case kwamba alikuwa amemiss pamoja na story zake, ni huyu hapa tunapiga naye story. Mama Avintishi, mambo vipi?
Yaani umalizii, yani tatizo umalizii, unaposema Mavintishi afu unamalizia mbea wa kitaa.
AKA yako hiyo.
Umenielewa? Afu siogopi dudu wala mende, wewe mwenyewe unanielewa. Sina baya kwenye vipengele hivyo.
Una AKA ngapi Mama Avintishi?
Kitu.
Una AKA zako zote.
Tajie, naitwa Mama Vintishi aka mbea kitaa, aka sijaiba mume wa mtu, aka mtu na nyota zangu mjini.
Mwenye waganga wengi kuanzia Mbezi hadi Msata.
120.
Wenye kuchokoza tu ni mabomu.
Hii wewe unabwata hatari, utakufa waru ka kifo cha mende.
Mbona kwenye comment wengine wanasema Mama Vintishi mwenyewe ana waganga wengi, mbona mwenyewe kama amelogwa hivi?
Nimelogwa, sijalogwa. Yaani nyie mnanichekesha jamani. Oya, mimi kuniroga ngumu. Yaani ingekuwa tuseme mtu wa kulogwa sasa ishakufa mwenzenu zamani tu. Kutokana napitia changamoto, napitia makombola, ndio jua kwamba nina waganga mpaka leo nipo na survive, nyewe muogopi. Kwa hiyo nyinyi mnaposema Mavintishi kama kalogwa, mimi sio kulogwa. Yaani mimi nawaletea burudani live bila chenga. Ujue jamani, kwenye hii dunia kuna watu watakupenda. Mimi na mashabiki wananipenda jamani, wananikubali. Kutokana na nawaletea vitu vya ukweli na vya uhakika. Mimi sitafuti kiki, achelewagi. Hao anatafuta kiki, nitafuta kiki mimi msanii. Achelewagi. Wewe unijui, mimi sikujui. Hata kwenye video sionekani. Nitafute kiki kwenu mgundue nini? Mnanilipa? Achelewagi, hebu tulia kwanza niwachanule kidogo mashabiki zangu. Mavintishi huyo anatafuta kiki 1 2 3, huyu dada asijui ndugu zangu. Siingizi hela jamani kusema mnanipata 5,000. Silipwi mimi. Nawaletea tu burudani na sisi wote tushare, tusuze nafsi zetu. Vinavyowachoma viwachome na vikiwachoma badilikeni, mtafute kiki mgundue nini.
Mama Vintishi kwa kichambo tutakimalizia. Hebu Mama Vintishi, hebu tuelezee. Umeniambia kwamba Sarah mlikuwa naishi naye mtaa mmoja. Hebu niambie kipindi kile ambapo Diamond anakuja kumsalandia huko Sarah. Hebu tupe story kidogo ambayo unaifahamu kuhusiana na Sarah pamoja na Diamond Platnumz.
Unajua sisi ndo wakulungu wa enzi hizo ambazo zamani tulikuwa tunaitwa mapiskali.
Nchede.
Sijui umenielewa au unasikia mtoto chuchu konzi. Sijui umenielewa, msituone tu tayari tushakongoloka maana mchelewi asala. Diamond mpaka akamkumbatia Diamond, anajua uwepo wake jamani. Maana washaanza nini nyinyi kipendacho roho. Saizi yule kakongoloka. Mimi mwenyewe Mavintishi hapa nikiwatolea picha zangu za zamani mtaogopa. Pisi ambayo ilikuwa imenyooka. Umeona? Lakini ukiangalia kwa yule tayari mtu ndio hivyo, tushasemaga uzazi siku zote unalegeza viungo. Sijui umenielewa, lakini nilichomkubali Diamond kitu kidogo tu, amekumbuka uwepo wake. Mwingine vile alivyokuwa star mkubwa.
Lishe jukwani ndugu yangu, picha limeanza sijui kavaa gauni la kitambaa, na hapa tu mwongozo kidogo. Ngoja nirudi nyuma kule nilipomfahamu, alafu huko mbele tutakuja tuendelee. Ila msimnange jamani, zamani alikuwa yule pisi pisi kweli, ambacho hamkijui. Sijui umenielewa, ilikuwa sala sala kweli, kama iwe kwenye Sarafina, sijui umenifahamu. Ehe. Kwa kipindi hicho kaka yetu, kaka yenu aliteseka, alikufa, alioza.
Hebu tuzungumze kidogo kwa muonekano kwa Sarah, kwa sababu wengine sasa wanaona labda kwa sababu kanenepa hivyo tayari umri ushaenda, wanaweza wasielewe kwamba Diamond alipenda kitu gani pale. Diamond naye mwenyewe anapenda vitu vya ajabu. Mwanamke gani Diamond ambaye alimpenda? Sarah alikuweje kimuonekano?
Yaani ambacho hamjui, ujue mtu mwingine anachoka kutokana na hali ya maisha. Sawa, eh? Mtu mwingine unaweza kusema huyu mkubwa, huyu kakongoroka maisha. Sijui umenielewa. Mtu kama una hela unaisha, yani unazeeka. Kumbe yule mtoto mdogo tu, yule nikikutajia umri wake na wangu mimi wangu mkubwa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, maisha yanategemea na mtu ambaye maisha nini anayoishi. Ukikutana na kitu kizito maisha yashakugalaga. Kutana na mwanaume wako kakuzalisha, hajui huduma, mtoto ujue wewe kila kitu, lazima uchoke bro, lazima uchakae. Sijui umenielewa. Kwa hiyo pia ex wa miaka 15 walifikiria angekuwaje? Ingekuwa tuseme na kaka mkubwa vile na viela hela, yule asingechoka. Kwa nini hakuchoka Zari dada yetu, na yule ndo dada mkubwa wa taifa? Lakini kwa nini yule Zari ukimwona mlaini, yani mtu nini unampenda, ina maana yule nini ana hela. Maana tukifananisha Zari na huyo Sarah, mkubwa ni Zari, lakini yule amechoka jamani, ni maisha. Mbona ukimwona tu unamwona kabisa yupo vizuri. Jamani, ambacho hamjui, mimi mtaa mmoja na Sarah tumeishi mtaa mmoja, ni majirani, na kwetu ni Uswahilini. Na huyo kaka yenu ambaye kipindi hicho anamtokea yule Sarah alikuwa hana maisha yoyote. Sio kusema kwamba ni mtu ambaye nini alikuwa anajulikana, na moyo wake uligaragazwa, msiwaambie watu, aliteseka.
Design fulani kama Diamond ndio alikuwa ameonewa huruma kipindi hicho.
Kutokana hata kipindi hicho, kipindi Diamond jinsi alivyokuwa mazingira yake na yule dada, yule dada alikuwa hampati hata kidogo. Kutokana na yule kaka yetu ndo alikuwa kipindi hicho bado mshamba tu, hana maisha yoyote. Na ndio maana kipindi hicho baba yule alikuwa lesi sana kumfuatilia yule mwanamke. Watazamaji, mtani uya lazi naongea besi yani kama la kwaya. Kifua tatizo, kifua problem.
Au tukasema sabufa imeharibika Twitter.
Kwa hiyo mpaka fundi aje achokonoe chokonoe, sio sauti yangu, ila tutavumiliana ujumbe, maana achelewi hao, nunua asali, kila kitu mtalamba ili burudani wafikie. Umeona? Kwa hiyo yule dada kipindi hicho ametoka kumaliza shule sasa hivi, umeona? Yule kaka kaja mtaani kwetu kwa bahati mbaya tu, kulikuwa na vishegere, si unakumbuka kipindi hicho vipi birthday? Umeona? Alafu unajua kipindi hicho kwa kampani. Umeona? Kampani sema kwamba kwa watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume bwana, tumealikwa sehemu fulani bwana, tuende. Sijui umenielewa? Ehe, na si unajua tena wavulana mkishakuwa huko Uswahilini, hatuendeni party vipi? Party na wachuchu, party ya wachuchu ipo kwa kuingia. Yule dada mtaani kwetu yule ndo alosimama ambacho hujui. Yaani Diamond ambacho ndicho msifugi mpaka kesho kwenye kuchaguaga anaweza. Yule alikuwa kipindi hicho yule dada akasimama hivi. Kila mtu anamwona lazima udenda utoke. Umeona? Kwa hiyo yani kwa kifupi zile pilika wanaanza mpaka uhusiano. Kaka yetu anakuja unaambia tena muda mwingine ikawa sasa yeye ndo kachanganyikiwa zaidi kuliko hata mwanamke. Yule kaka anakuja ghafla bin vurugu, simu zisipopokelewa, huyu hapa, yani ile vurugu mechi. Sijui umenielewa, mtoto wetu kamchanganya akamvua Sarah huyu unemuona. Kwa hiyo mimi kwamba kwa hiyo kutokea sijui kumpandisha jukwani, mimi nimeona kitu kizuri sana. Kwanza nimependa kutokana na mwingine akishaona mpenzi wake hivi kakongoloka, anakuwa hamthamini, anajua huyu hapa sio wazi yangu tena.
Naogopa hata kuambia washikaji kwamba ilikuwa goma langu hivi.
Lakini kitu alichofanya mimi nimekipenda. Yaani binafsi Mama Vintishi kakangu, nimekupa maua yako. Tena maua mekundu mekundu na meupe tu, kasoro jeusi. Maua yake nimempa. Kwanza nimependa. Kutokana kwa muda mrefu mimi nilikuwa nakisubiri kikitu. Nilikuwa nakisubiri nikasema ina maana huyu kaka katika hizi vurugu zote kashindwa hata yule dada. Nikafikiria muda mwingine anapita yule dada anamwangalia jinsi alivyochoka, akasema Mungu wangu. Kipindi hicho yule kaka ndo alikuwa analia, anakuja nyumbani anashinda safari haziishi tilipu za kuja mtaani kwetu. Leo basi hata amfanyie sana. Huwezi amini kama Mungu alijua nilichokifikiria.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huenda Diamond akarudiana na Sarah. Wewe unahisi kwamba inaweza ikatokea?
Yote kawaida, kwani akirudiana naye yeye sio binadamu? Eh? Nimesemaje, pesa inaongea bro. Pesa inaongea, hata akirudiana naye nayo safi tu. Safi na salama. Sijui umenielewa? Anamchukua anampeleka kwenye misaluni mikubwa mikubwa huko, kwani kila kitu si pesa ndugu yangu. Hivi ghafla tu mtangazaji useme Mama Vintishi, nataka nikakuvalishe, nataka upendeze. Hii watu hii napaka mkorogo wa 200,000. Hii narudi new, yani mtoto narudi miaka 15. Kuzeka kutaka mwenyewe bwana, sijui umenielewa. Kuzeka kutaka mwenyewe na kuzeka kulingana na maisha tunaishi, lazima mtu uzeeke. Kwa hiyo hata kaka mkubwa akiamua kumrudia vizuri, kutokana na namba siku zote, yani ambacho hamjui yule kaka, hata kama alitangulia huko nini, ina maana yule alikumbuka uwepo wake. Oya, maex hawa nao walikuwa na ladha hao. Kwa hiyo yule amekaa amewaza, akaona mpaka wangu ule pale, wenyewe wanakuambia Waswahili, shamba lolilima usahau mpaka wake. Sijui umenifahamu?
Kipolo akihitaji moto mwingi kukipasha.
Au utaunguza. Sijui umenielewa. Na kipolo na nyama unakula tu. Wengine oh, natupa kipolo, nani kasema hicho kipolo na mlenda bro, lakini na nyama kitamu kuliko chakula cha kipya kipya cha leo. Kwa mimi naona kawaida tu kama ataamua kurudiana naye, ila sasa mtu pengine ana familia yake, kutokana mimi mtaa ambao nilikuwa nakaa na sasa hivi tofauti, sijui umenielewa. Kwa sasa hivi sijui ile historia yake, pengine mtu ana maisha yake, hatuwezi tukajua, lakini kama ipo single basi tu ampe naye burudani, enjoy maisha. Umeona, kama walitendeana hisani kipindi hicho, basi warudiane, kwani yeye sio mtu
Mama Vintishi, watu wanazungumza kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Sarah kipindi hicho walibahatika kupata mtoto, labda Sarah na Diamond walipata mtoto.
jamani. Hiyo nayo kaka wewe jamani, wewe kaka unanitafuta mimi jamani, wewe mtangazaji. Yaani huyu mimi namkwepa jamani, namkwepa kabisa, ila naye anaingia huko kwa ananichokonoa. Jamani, siku zote ndo hivyo, hatuwezi tukajua bwana. Usinichokonoe bwana, mimi mwenzio kifua changu hakigandishi. Friji imeisha gesi, kompresa mbovu, mlango umefunguka, basi friji linapoza tu muda wote. Maana unachotaka sasa si kawaida. Au yeye alitaka tusema aje mitandaoni bwana na mtoto wa Diamond hivi, hiyo ni siri yao chini ya kapeti. Sijui umeelewa? Kwani wewe unaogopa? Unaogopa tuseme mtoto wa Sarah pengine wa Diamond? Si ndio vizuri tunaongeza familia kwenye familia yetu ya Dangote.
Mnakuwa wengi.
Tunakuwa wengi mashangazi kama mimi shangazi hapa naitwa huku na nani huku sijui na nani na nani. Mpaka na wengine fresh tu tunaongeza idadi. Sasa kwani shida iko wapi? Baba mijengo sipo, tuna watoto watakula.
Na Diamond mwenyewe hela anazo, hawezi kukataa watoto.
Sasa akataa gundwe nini bwana, zambi zingine hizo hazinani. Wale kataa watoto siku zote ni maskini. Sijui umenielewa? Maskini na fukara anajua mimi leo jamani nikubali huyu mtoto na hii mimba naishi vipi? Lakini mwenye hela yake hamna shida. Wewe kakangu hapa mtu simu ngenge ngenge bwana, 1 2 3. Mtaanza kuruka, mchelewagi kuruka japo kabisa unajua mimi huyu binti mimba yangu, lakini amchelewagi kuruka. Wale tunaitaga mafukara siku zote, lakini mtu na pesa yake shida nini?